Kwa mwonekano ni mwanamke tu mjasiriamali, mwanamke ambaye juzi na jana alikuwa hatambuliki na wengi katika sura ya taifa, lakini leo ni mwanamke ambaye maelezo yake ni muhimu sana katika kutegua kitendawili cha sakata ya NYS. Tarehe 1 mwezi Novemba mwaka 2016, Josephine Kabura ameingia katika daftari la kumbukumbu alipokuwa mbele ya kamati ya uhasibu kwa namna alivyojiendesha.
Chair, this is not a laughing matter.
Reducing bags, yes.
How many bags can carry 52 million?
Chair.
Even Josephine can laugh at that statement. She's just laughing at that statement knowingly that I'm just lying.
Sio kwa majibu yake,
Would carry one at a go, one at a go, then I go.
ishara au mwonekano, Kabura alilipa jopo wakati mgumu kwa kubana maelezo yanayohitajika. Akiwa tofauti na Kabura wa awali, Kabura ambaye anadaiwa kuwa tu msusi wa Anne Waiguru, leo hii alionekana kulipuuzilia mbali swala la mamilioni kana kwamba anazungumzia swala la shilingi moja.
John Kago Ndung'u was here and said you gave him a loan of 60 million in cash.
I had given him a loan of 60 million, which he was to refund, and he refunded.
Kwa wengi walijua atapasua mbarika, lakini baada ya leo kumeibuka masuala mengi kuhusiana na kuhusika kwake kwenye sakata ya NYS. Je, Kabura anaogopea usalama wake?
I look at the witness and see somebody who has been properly coached and trained on how to behave. So I would like to request the indulgence of members to give her time to explain to the tail end every statement she's making. Her Majesty Lady Kabura, could you kindly demonstrate to us how you carried 52 million from the bank to which taxi? I'd go back to that.
Huku serikali ikikumbwa na mawimbi makali ya ufisadi na wananchi kukerwa na utepetevu katika kupiga vita dhidi ya uozo huo, ghadhabu za wanakamati hazikuonekana kumtikisa kamwe.
How many personalities are you? Are you just one Josephine Kabura, or you are several Josephine Kaburas, one which comes to parliament and one which speaks out there? Please, it is no use if you think that this is an exercise in futility, because number one, we already gave you the latitude. You were trying to avoid appearance here. You had the reasons your lawyer gave notwithstanding. You either choose to say that you want to cooperate with the committee, or we declare you a hostile witness and we stop these proceedings. But to be honest, this merry-go-round has to stop.
Kwa wengi ujio wa Kabura ungetoa mwelekeo wa kashfa hii ya NYS, lakini ikaonekana ikigonga mwamba. Na kama mfanyibiashara aliwatatiza wanakamati aliposusia kutaja walioshirikiana nao katika biashara hii.
And who are these owners? Because if she can give the names of the owners of these quarries, I think we could be making some progress.
You cannot pay 52 million to people you do not know.
Kwa wanakamati, Kabura alionekana kuwachezea shere.
In the eyes of the people of Kenya, your lawyer can deny it until the chickens come home to roost. You swindled the people of Kenya 1.6 billion and more in the eyes of the people of Kenya. Those who benefited through you, you have chosen to protect them. That is your way of carrying your own cross.
Na maji yalipozidi unga, mbunge Eseli Simiyu akamfungulia Kabura Biblia.
Matthew chapter 6, verse 19. Do not store up riches for yourselves here on earth, where moths and rust destroy and robbers break in and steal. Instead, store up riches for yourselves in heaven, where moths and rust cannot destroy and robbers cannot break in and steal. For your heart will always be where your riches are.
Hapa kidogo akaonekana kuguswa.
Is there anything more that you want to tell us that you have not said that you'd wish to say in camera, in private, that is?
Yes, Chair.
Ni kikao kilichoonekana kumtia Kabura matatani na jinsi alivyojibeba mbele ya kamati hii na kuibua swali, je, Kabura anamkinga mtu? Lulu Hassan, Citizen Nipashe.